Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mdogo wangu wa kike alikuwa na vidonda vimempasua miguu, vimekaa kama visaka. Alikuwa anateseka sana, lakini namshukuru Mungu amemponya. Amen.
Amina. Mchapie Bwana Yesu makofi. Kama yuko mwingine, karibu mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mnavyoniona mimi hapa, mimi ni Muislamu. Lakini kwa magonjwa mimi nilipitia, ikabidi nimuone Bwana Yesu. Amina. Sababu mimi nilikuwa nimejaa mwili mzima. Familia wakanitenga, kaka yangu akanitenga, mama yangu pia akanitenga, mpaka hivi hapa niko tu.
Shikeni mic ili kule wengine wasikie, kwa sababu kizoea sisi tunasikia sisi, watoto fuatilia tu hapo mbali hawezi sikia.
Nilipoingia kama hivi, nilikuwa kwa mganga huko pia tumeingia zamani. Nilipokuwa kwa mganga nikawa nazidi kuvimba, ili tumbo likawa linafika hapa, nimevimba mwili mzima. Nikipelekwa Maweni wananiambia ugonjwa hawauoni. Nikasema nirudisheni nyumbani. Waliponirudisha kule nyumbani, nimelala usingizini, nikasikia naambiwa hivi, toka kwa mganga nenda kaombewe. Nikamwambia mdogo wangu anaitwa Zainabu, Zai, mimi nimeota ndoto naambiwa niende nikaombewe. Akanambia na mimi niko tayari, ila wakukupeleka hakuna. Nikamwambia mimi nimekubali mnitupe kama bai la muhogo, atakaye nilinda mimi ni konda na dereva. Na kweli ndio ndivyo walivyofanya, wakanitupa. Nikakaa kwenye basi nikaja. Nilipofika hapo stendi mpya, yule dereva akanambia unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi Burega. Burega, kwa hiyo tukupeleke Maweni wapi? Nikasema hapana, niacheni hapa, leo ni Jumapili, kule si nitapata huduma. Na kweli wakanishusha. Kwa hivyo nishusha pale, tukachukua bajaji. Ile bajaji nikamwambia nipeleke Burega, akanambia bila 4,000 sikupeleke. Wewe dogo na wewe sister, teremsheni huo mzigo wenu. Nikasema e Mungu, uliniotesha kweli niende nikaombewe, kwa nini nanyanyasika? Lakini nikasema nitapona, nishusheni. Nikamwambia mtoto wangu, huyu mama anamjua, anaitwa Manyanya, nishushe. Wakanishusha, analia. Nikamwambia usilie, utanitia uchungu mimi, usilie. Nikamwambia nitafutie mama mmoja anaitwa Mama Ntibi mwenye hoteli ile ya Mahale. Akaenda hadi pale. Alivyokuja yule mama alianza kulia, alionikuta nimevimba mimi. Akanambia, mama Manyanya ni wewe? Nikasema ni mimi, ila nitapona. Akasema utapona? Nikasema nitapona, nguvu ninazo kabisa, mimi nitapona. Akanambia utapona, mbona macho ni mazima? Nikasema mimi ni mzima, nitapona. Akanileta Maweni. Maweni ananipima vipimo hivi, mara moyo umetanuka, mara sisi hatuoni. Wanamuita yule dokta mkuu Masanja. Bana, vipimo vya huyo mama sisi hatuvioni. Mimi nikacheka. Nina mwanangu anaitwa Sifa, yeye alihama Uislamu na yeye akaenda Ukristo, anasali Pefa. Akasema mama, tutafanyaje? Nikasema wewe tulia, yote mkabidhi Mungu, atabaki kuwa Mungu tu, hatabadilika. Nikamwambia alivyojificha Mungu ndo atakayeniokoa mimi. Mama, sasa mimi sina mbele wala nyuma. Nikasema nyamaza, aliyoko mbele yangu mimi ni Mungu tu. Basi kama nitakufa basi, ila mimi sifi. Akaambia mama, mbona unajipa ujasiri? Nikasema ndio, simjui mimi anayenipa ujasiri. Nikaenda Maweni, nimelazwa pale, madokta wanafika. Huu mkono ulianza kujaa kuanzia hapa Hadi huku kote hivi vidole vilikuwa vimevinuka, hapa pamejaa hivi, huu mkono umevimba. Madokta anafika anafanya hivyo, wanabonyeza kwa naruka. Yaani ikawa kama vile mimi vichekesho, yaani ilikuwa aina kama vile ya zombi, ndio nilivyokuwa. Nimekaa pale muda wa wiki, wanasema bana, ugonjwa huyo mama si hatuoni, inafaa labda aingie kwenye mashine mwili mzima kwa kipimo cha 270,000. Nikasema nirudisheni nyumbani na watoto wangu hawa. Huyu mama Neli anawajua, Piusi na Manyanya. Wakawa mmoja anashika huku, mwingine anashika mikono, wanaenda wanasengeta hivi, wananiingiza ndani. Naambia watoto nasikia uzito, lakini mimi nitapona. Haya maziwa yalikuwa yanafika hapa. Nikamwambia mimi nitapona tu wanangu. Mama utapona? Eh. Mbona hali mbaya? Nikasema acheni, nitapona. Tumeenda hivyo hivyo. Akaja Sifa kutoka Msimba, akasema mama, ngoja nifungue simu usikilize maombi ya Mahela. Nikasema mwanangu, sikia tu jina hilo Mahela, inatakiwa hela na hela hela kweli, sikia jina. Nikamwambia mimi kwa kuwa umelizia nipeleke. Akanipeleka kuonana naye ni 2,000. Nikaingia mle, yaani ile niliingia tu nikasikia moyo wangu unasinyaa, nikasema hapa hakuna, mimi bado sio hapa pangu. Yule baba anakuombea na kuangalia anakula vyakula vya Kiislamu, zile harua tunaita, kuna kuaga tende na harua, alikuwa anakula harua, afu anazishika na ananiambia shika tumbo mama nikuombee. Nikamwangalia nikasema tu Mungu ni wewe tu ndo nakubali. Nikashika tumbo, akaomba akaomba, eti ni nguvu tu za giza hizo mama umetupiwa. Sema amina. Nikasema amina. Natoka nasema mimi nitatembea tu na nitapona, hapa sio pangu. Sio tukaenda, nikienda nimezidiwa, akinipeleka wakuniombea simuoni. Si nikasema tu wanasema eti niletwe kwa Mahela, ndio hivi sasa nitaponaje bila kuombewa? Nikamwambia Sifa hapa sio pangu. Naye akasema mama sio pangu, na mimi nimechukia. Sasa pale wakati wa kuomba mnacheza zile sifa, mimi sinyanyuki. Nasema Mungu wangu ninyanyue, nasimama kwa nguvu. Akisema naye anataka sijui afanyeje anavyojua yeye, nanyoosha kidole, ananipita. Nikamwambia Sifa hapa sio pangu. Mungu bado ananiambia wewe toka hapa. Nikaenda kukaa barabarani, tukapanda pikipiki saa 4 usiku tukaja huku Burega. Wakanichukua wale Pentekoste pale, nikawa naombewa naombewa. Sasa nikitaka kwenda kwingine wananiambia wewe unakuja pale pale. Nikasema kwani kule sio Mungu mmoja? Kwa nini mimi nimehama Uislamu? Umenisha niongoza swala ya toba, si nimeshakubali. Sasa panapo maombi mnaniacha naenda. Uje pale pale. Siku moja napita nafanya mazoezi, nikaliona hili hema pale kama vile ni hemani pale. Tuko na mama mmoja anaitwa Mama Ana, ni Mkristo. Nikamwambia Mama Ana, sisi tunaenda mbali, ile ni hema la kuomba. Sasa yule muombezi alikuwa anaomba kule, yuko wapi siku hizi? Mbona mimi simsikii kule anaomba? Ndo akaniambia lile hema ulioliona kule ndo la yule. Akamtaja mtumishi. Nikasema mimi mpaka niende. Siku moja nikasema jamani, mimi naondoka. Unaenda wapi? Nikasema ni maombi. Unaenda? Nikasema naenda. Nilivyosema hivyo nilibanwa. Nikasema utaachia.
Amina.
Kwa damu ya Yesu naimimina, utaachia.
Amen.
Wakaniambia utafika? Nikasema nitafika. Nitafika. Hapo sina ndugu anayenithamini mpaka dakika hii. Yaani nakula kwa nguvu ya Mungu.
Kulala penyewe kaka yangu aliniambia, siwezi nikakupa godoro, ni heri nikawape wahanzu kuliko kukupa wewe godoro. Nikasema amina, ni heri Mungu wangu aliyoko juu anikumbuke wewe unikatae. Na mpaka hivi mimi na wifi yangu ni maji na moto. Alimtuma mama mmoja anaitwa Mama Samueli, tunakutuma ujumbe, kamwambia hivi, mwisho wa ubaya ni aibu. Alifanya nini? Hawakusema. Na mama yangu alikuwepo. Mama akasema hivi, kumbe mlikuwa mmenifunga ni nyie na kunichukua kunitoa Ilagala kunileta hapa ni kutaka kujua waliyemtesa mwanangu. Akasema, mwanangu, nakuomba kazana kwenda kwenye maombi. Leo Mungu amekufunulia waliyekutesa. Wifi yangu akasema hivi, kamwambie hivi, ile ni tela, picha kamili inakuja. Nikamwambia Mama Samueli, kawaambie hivi, na nikamwambia nakwambia hivi, ila nakupa tahadhari, unaingia kwenye maneno ya familia, achana nayo. Mimi naweza nikakuachilia nguvu ya giza, wewe ukaangamia, ukaangamia pamoja na wale, na wakati hulijui. Mimi mwenyewe siyajui, ni nguvu ya Mungu imewafunua. Wameniambia kumbe wenyewe ndio wabaya wangu. Akasema na njaa itamuua, vyakula ninavyo simpi. Nikamwambia akamwambie hivi hivi, malaloni pale alishakuta kaburi ya mtu aliyokufa kwa njaa. Mwambie hivi, Bwana Yesu atanishibisha.
Amen.
Masaa yote nitakuwa nikimtaja moyoni mwangu na shiba. Nikisikia njaa, Mungu wa mbinguni, nisimuombe yule mama. Ni heri nikaombe watu wasiye nijua. Juzi juzi mimi nilipandaga mahindi pale, wakamtuma mama wa Kibembe, akaja akanambia, maana mimi Kibembe nakielewa fika kwa sababu nimezaa na Wabembe, huyo sifa. Akaanza kuniambia kwa Kibembe, tukakiongea. Nikasema sawa, naenda kuyakata. Kwenda nikakuta yale mahindi makubwa makubwa yote walishakula wao. Nikamwambia manyanya, basi kaondoe yale vile vimesimama simama pabaki peupe. Akachomoka mtoto wa kaka yangu, nyie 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 nyie, nani amewambia mje mkatekate hapo? Hawakujibu. Akachomoka yeye. Wapumbavu wakubwa, njaa itawaangamiza. Alafu akaja pale katikati ya Mama Samueli njia panda, we Mama Piusi, wewe sina kuita wewe. Niligeuka nikamwangalia, wewe ulifikiria hao watoto watakufa njaa, watoto wakasula? Wewe njaa ndio inakutesa. Nikamwambia nashukuru sana, na bado mwisho wa ubaya ni aibu. Huyo mama akamwambia labda ameponyokwa, akarudi akasema sijaponyokwa, ni live. Na mimi nikamwambia nakupa live mbele ya Bwana Yesu, mtaangamia na mtateke, na mwisho wa ubaya kwenu mbele ya Yesu imefika. Si nimewajua, na bado nitateketeza vitu vyenu kwa jina la Yesu. Akatukana matusi mengi. Nikasema hivi, Yesu nipe ujasiri. Nikasimama. Unajua uliposimama wewe, nikashangaa neno nililotamka. Nikamwambia umesimama kwenye malango ya njia nne, njia panda nne, yote walioyazika wachawi kwa jina la Yesu na yainua ya kuteketeze we mama, tena ya kuangamize, na huo mguu wako unachechemea usipone kwa jina la Yesu. Aligeuza na kuondoka. Mpaka hivi akiniona anashika simu anaichezesha, asemi neno, na mpaka hivi hatusemi. Mama akasema naondoka. Kumbe walichoniita kuja kunichukua ni kutaka kujua kifo chako. Kumbe walikuwa wanataka kukumaliza, ni wifi yako na kaka yako. Kaka yangu akatamka, mimi roho iliniuma. Huyu alikuwa ameolewa na mganga. Sasa yule mganga alimuondoa Mama Zuhura. Ndio mama akasema hivi, sasa Mama Zuhura au mme wa huyu ndo huyu? Kwa nini msimfati aliyokuaga mme wake? Kaka yangu akabaki anakodoa macho. Mama akasema wapi, unala kwako, labda na wewe unahusika. Nikamwambia mama waache. Mama akatumwa, na wewe peleka huu ujumbe. Mama yangu akaja kitu kama saa 4, niko pale nje nasikia pressure. Mama akasema niseme, nikasema sema, sintakufa kwa pressure mama, sintakufa. Kaa pale nje, mama kanihadisia, nililia mbele ya kulia, nikaisikia kama sauti naambiwa hebu angalia hapa. Nikaangalia kuna mama mmoja alilima kunde, nikaambiwa imba mwimbo hivi, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Nikamwambia mama, mama akaniuliza kwa nini umeimba mwanangu? Nasema na mimi sijui, nimeambiwa niimbe hivyo. Akasema basi kama nilikuzaa kutoka tumboni mwangu, leo ni tarehe ngapi? Nikamwambia mama tarehe 22. Huo mguu wako mwezi wa kwanza nisikuone unakanyaga pale. Kakukataa hapa duniani mpaka mbinguni nawe mkatae. Akasema asante. Siku moja ndo nimekuja nimebana hapa, kamaliza, mtumishi akawa amesema mwenye shida aje siku ya Jumamosi tuonane. Nilivyolala nikalala nimebanwa, lakini nikasema Yesu simama pamoja nami Bwana, wewe ndio kimbilio langu, sina pangine. Nilishakataa kwa waganga, wakamchapa, wamenipiga sana dawa tumboni, maji ya moto, sikupona. Mimi naenda. Nikainuka. Mwanangu akaniuliza mama utafika? Nikasema nitafika. Nikaja nasema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu niondolee uzito, niondolee uzito. Nikajisikia wepesi, nikapanda hapo kwenye hilo korongo, na wakati nilikuwa siwezi. Nikaja hadi hapa nikaombewa. Nilivyoombewa mtumishi akaniambia nenda hivyo hivyo. Badala ya kwenda hivi nilikata hivi barabarani, nikasema napinda mpaka nyumbani. Roho haikunipa, nikasema naenda mpaka Mwanga. Nikapita mpaka barabarani kule Maweni mpaka Malungu. Nikasema sasa hapa wakati wa kurudi ngoja nipande bajaji. Nikapanda bajaji, nikasema niacheni Maweni, naenda kwa mguu. Nikaenda kwa mguu mpaka nyumbani. Ila namshukuru Mungu sana, nilivyokuwa sivyo. Nashukuru sana kwa hii madhabahu imenisaidia. Ila nilikuwa nasema kwa siku ya leo usiku wa jana kuamkia leo, kuna ndoto niliyoota, nikasema nitamwambia mtumishi anifafanulie maana yake. Ndio hayo yangu, namshukuru Mungu.
Amina. Mchapie Bwana Yesu makofi. Ni kweli huyu mama alikuja na kiburuza miguu, alikuwa atembei. Nadhani kulikuwa kuna watoto wa Kaurananga, mliokuwepo mlimuona, nyosheni mikono. Mliokuwepo, hao watoto walikuwepo, tulikuwa tunakaa sehemu ya wanafunzi. Kwa namshukuru Mungu, siku ile ile aliondoka anatembea. Ndio maana unasikia kwa hasira ikabidi afidie siku zote ambazo alikuwa hatembei mpaka Mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Mungu akikutendea mwaibishe shetani. Kama ulikusudia nilale, natembea kwa jina la Yesu. Mama, usijali, endelea kumwaminia Mungu. Yesu aliyekutoa kwenye Uislamu, yeye ndo atakayemaliza kazi yake ndani. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeguswa na ushuhuda wa imani. Namshukuru Mungu kwa ajili yake kwa kumponya, na imani alionayo Mungu aendelee kuikuza.
Bwana Yesu asifiwe. Chukua sasa daftari yako. Chukua daftari yako. Somo hili wapendwa ni ndefu. Nilijua itakuwa fupi. Naona vitu ni vingi na mwezi unaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana tukaendelea nalo mpaka mwezi wa 4 au likakatwa, Mungu akatupa tukaendelea nalo tena msimu mwingine.
Tuna kichwa cha somo kinachosema siri ya malango au mlango wa baraka ambao Mungu ameufungua kwako kupitia watoto uliowazaa. Siri ya mlango wa baraka ambao Mungu ameufungua kwako kupitia watoto uliowazaa. Siri ya mlango wa baraka ambao Mungu ameufungua kwako kupitia watoto uliowazaa. Tumeshasogea, tuko mbali, tuko aina za watoto ambazo Mungu ameachilia kwetu kama funguo au kama lango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Tuliangalia aina ya kwanza ya watoto ambao Mungu aliyowaachilia kwetu kama lango, tukaona kwamba watoto waliozaliwa kwa kusudi maalum wenye agano la vizazi katika maisha yetu. Lakini pia tukaangalia hawa watoto ambao Mungu amewaachilia kama lango kwenye maisha yetu waliobeba agano la vizazi. Kama unakumbuka vizuri sawa sawa, katika kitu ambacho Mungu alitufundisha kwenye hili point, natamani tena nirudie uiweke sawa na uiweke vizuri kwenye moyo wako. Nilikwambia Mungu hakupi msaada unao expire. Yaani Mungu hakusaidii kwa sababu akusaidie leo, kesho uendelee kukaa kwenye hiyo shida au uendelee kukaa kwenye hiyo tabu. Msaada wa Mungu unapokuja kwako una umilele ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unakuwa una nini? Una umilele. Na ndio maana tulisoma kuna kitabu cha Waamuzi ile sura 13 kuanzia kifungu cha kwanza mpaka cha 4. Wakati Wafilisti wanatesa Israeli, Israeli wanaingia mbele za Mungu kuomba Mungu awaokoe na mikono ya Wafilisti. Jambo ambalo Mungu alilifanya ndani yao, Mungu aliruhusu Samsoni azaliwe kwao. Kitu ambacho Mungu anachokitengeneza, kama Mungu ameachilia ndani yako agano la vizazi, maana yake unaelewa kwamba kila utakayemzaa, kila atakayetoka kwenye mikono yako, maana yake anakuwa ameambatanishwa kwenye agano hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alifunga agano na Ibrahim. Lile agano la Ibrahim ndilo likawa agano la Yakobo, si ndio jamani? Ndio likawa agano la Isaka, lakini pia ndilo likawa agano la makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo unapoona Mungu anaachilia baraka vizazi kwenye maisha yako, maana yake Mungu anaachilia msaada endelevu. Na ndio maana wakati Israeli wanalia kwa habari ya hilo eneo, Mungu anasema nyie cha kufanya kautakieni amani mji ule mliofanya mchukuliwa mateka. Anasema tena mkaombe kwa Bwana. Anasema nini? Maana katika amani ya mji huo nanyi mtapata nini? Amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika aina hii ya kwanza ya watoto wanaozaliwa kwenye maisha yako, tulisema na wenyewe pia wamegawanyika katika makundi mangapi? Mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao Mungu ameweka agano la uzazi katika kazi yake. Sikiliza, makabila 12 ya Israeli yalikuwepo. Sio hapa tunaelewana vizuri. Japokuwa kabila 12 za Israeli zilikuwepo, lakini Mungu alichagua kabila moja kwa kazi ya ukuhani. Kwa kazi ya nini? Ya ukuhani. Mungu alichagua kabila la Lawi. Akasema kabila hili la Lawi halitakuwa na fungu yoyote, halitakuwa na urithi wowote. Urithi wao utakuwa ni nani? Ni Bwana. Na fungu lao litakuwa ni Bwana. Okay. Mungu anaweza kaachilia agano la vizazi kwenye kazi yake, kwenye uzao wako. Kitu ambacho shetani anachocheza na familia nyingi. Familia nyingi hampendi watoto wenu wakawa watumishi wa Mungu, na mnajikuta kwamba watoto wanaishi nje na mfumo wa kimungu. Mungu amelichagua kabila la Lawi. Kwa hiyo inawezekana ndani yako Mungu ameruhusu uzae manabii, uzae wachungaji, uzae waalimu, uzae wainjilisti, uzae mitume. Maana yake nini?
Unapozuia mtoto asifanye kazi ya Mungu, unazuia baraka ya uzao wa Mungu kupitia kazi ya Mungu. Sikiliza, Mungu anaachilia kabila la Yuda kwamba kabila la Yuda fimbo ya enzi haitaondoka mikononi mwa nani? Mwa Yuda, mpaka atakapokuja mwenye hiyo enzi. Tafsiri ya kwamba kabila la Yuda ndilo kabila ambalo Mungu aliachilia ndani yao ya kwamba Yesu atazaliwa kwao. Okay, kuna mtu hajaelewa. Fungua kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 49. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 49. Nataka nikuonyeshe kitu hapo, tusonge mbele kidogo. Mwanzo 49. Kwanza kifungu cha 8. Biblia inasema hivi: Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu. Umepanda milima ikajilaza kama simba mke, naam kama simba mke. Ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria katika miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye enzi. Kabila la Yuda wanapewa neema ya fimbo. Maana yake wafalme wote, watawala wote wa kidunia watatoka katika kabila la nani? La Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Tenga mbali na ndugu zake, anaenda huko, anamuona mwanamke mmoja Mdulamu, anamuoa, anaingia kwake, anazaa watoto watatu. Anamzaa Eli, anamzaa Onani, anamzaa Eli, Onani, anamzaa na Sheba. Lakini Biblia inasema hivi, Eli akaoa mwanamke jina lake anaitwa Tamari. Biblia inasema Eli akawa mbaya machoni pa nani? Pa Bwana. Tunaona sawa sawa? Machoni pa Bwana. Bwana akamuua. Eli alipokufa, sheria za Wayahudi ilikuwa ni kwamba kama kaka amefariki na hajafanikiwa kupata mtoto, tunaona sawa sawa, mdogo wake anamlisi mke wa mkaka yake ili azae, amwinulie ndugu yake uzao. Biblia inasema kwamba kila Onani alipokuwa akiingia kwa Tamari alikuwa anamwaga nje, alikuwa anazuia mbegu za uzao zisiingie kwenye tumbo la Tamari. Sikiliza, anapozuia mbegu za uzao zisiingie ndani ya tumbo la Tamari, maana yake anazuia wafalme wasizaliwe katika kabila la nani? Sio hapo tunakwenda sasa. Kitendo kile Mungu akamua. Huyo utaenda kusema na kitabu cha Mwanzo sura 38. Mungu akamua. Kwa hiyo unapozuia mbegu ambayo Mungu ameipanda ndani yako ya utumishi, sikiliza, nilikwambia hivi, kuna watu ambao Mungu ameweka ndani yao agano la uzao. Kuna watu ambao Mungu amewaweka kwamba kupitia wao watumishi wa Mungu wanazaliwa, sio? Mnanielewa? Na kuna wengine Mungu amewaweka watatumika chini yao. Na ndiyo maana si kila mtumishi, si kila mchungaji anaweza akaanzisha huduma au akaanzisha kanisa. Kuna wengine Mungu amewapa neema ya kuzaa watu. Kwa unapozuia watoto wasikae kwenye hiyo kazi, maanake unazuia agano la vizazi kwenye familia yako, kwenye eneo hilo. Na ndio maana nisikilize, niliwaambia hivi, sio wote watakwenda motoni eti walikuwa ni walevi au walikuwa ni wavuta bangi au walikuwa ni wazinzi. Wengine hayo mambo waliyakataaga kabisa na wakatamani kumtumikia Mungu, lakini hawakutumika sawasawa na Mungu alivyofanyaje, alivyotaka.
Na ndio maana Yesu anasema wengine watakuja atasema, Bwana, mbona tulitoa pepo kwa jina lako? Mbona tulisema kwa lugha mpya? Mbona anasema ondokeni kwangu sikufanyaje? Maana yake kusudi au mpango wa Mungu ndio kitu pekee kinachoweza kukutambulisha mbele za nani? Sio hapa tunazungumza. Yaani mpango wa Mungu. Mungu anawaambia Israeli kwenye kitabu cha Yeremia sura 28, 29 ya kwamba kautakieni amani mji ule mliofanya mchukue mateka, tena mkauombee kwa Bwana. Anasema maana katika amani ya mji huo nanyi mtapata nini? Anasema maana najua mawazo niyawazayo mimi ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa tumaini wakati wenu wa mwisho. Kwa hiyo jambo litakalo kutambulisha mbele za Mungu ni mpango wake aliyoupanga kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu amechagua kabila la Dani, Mungu amechagua kabila la Lawi, Mungu amechagua kabila la Yuda, kwamba Lawi atakuwa mtumishi katika nduguze, lakini Yuda, fimbo ya enzi haitaondoka mikononi mwa nani? Mwa Yuda. Kwa hiyo Yuda anapozuia Tamari asizae, manake anamzuia Yesu asizaliwe kwenye maisha yake. Na ndiyo maana Tamari akalazimisha mpaka Mwokozi akafanyaje? Akazaliwa. Kwa nini Mungu anamuua Eli? Kwa nini Mungu anamuua Onani? Manake hawa walikuwa wanaupinga mpango wa Mungu ambao Mungu amewachilia moja kwa moja kwenye maisha yao. Elewa, kuna watumishi ambao Mungu ameweka neema ya kwamba ukiwa nao lazima neema yako itakuwa, lakini kuna wengine hawawezi kusimama mpaka wasimame wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye formula za kimaisha kuna mwingine anaweza akarun up company, akarun up kampuni ikasimama. Kuna wengine wanatengeneza ili wengine waje kuishi katika yale mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukimchukua mtu mwenye neema ya uzao ndani yake ukampeleka awe chini ya mtu, hawawezi wakakaa. Kwa nini? Rebeka anatuambia, Mungu anamwambia mataifa mawili na makabila mawili yako wapi? Tumboni mwako. Kabila moja ni hodari kuliko kabila jingine, na ama watafarakana. Kitu gani kinachowafanya wafarakane? Manake passion au kusudi ambalo Mungu aliloweka ndani yao. Manake wote Mungu amewapa neema ya ukuu. Vurugu ni nani akubali kutumika chini ya mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana usielewe. Ukipata nafasi nenda katembelee makanisa ambao unakuta kuna wachungaji wawili au unakuta kuna mchungaji na mwinjilisti. Yawezekana mchungaji na mwinjilisti wakaelewana vizuri. Makanisa ambayo wanakaa wachungaji wawili. Kuna wakati mkubwa anataka awe mdogo na mdogo anatamani awe nani? Awe mkubwa. Sema mwezi mkaletewa vu. Waliopewa neema ya uzao hawezi wakakaa. Aina ya pili, hii ni namba moja katika ile watoto waliozaliwa kwa kusudi la Mungu, wenye kusudi maalum, wenye agano la vizazi. Tukasema hapa pia wamegawanyika katika makundi mawili. Tukaangalia kundi la kwanza ambalo Mungu ameweka agano la uzazi katika kazi yake. Lakini namba mbili ni wale ambao Mungu ameweka agano na kuwa nuru ya mataifa. Wale ambao Mungu amewaweka wawe nuru ya mataifa. Wawe nuru ya mataifa. Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, au hawaichukui na kuiweka chini ya uvungu, ila wanaiweka juu ya kiango. Kila mtu anayepita anaangaziwa. Nisikilize, Ukiona Mungu amekupa neema hii au ameachilia kwenye uzao wako neema ya watu hawa, vita watakaokutana nayo itakuwa ni kubwa kuliko unavyozani. Kivipi? Unapozungumza kuwa nuru ya mataifa, maana yake nini? Hawa ni wale ambao Mungu amewaweka kuwa msaada, kuwa majibu kwa watu wengine. Maana yake nini? Mahali ambapo haki hamna, wao wanawatangazia watu haki, wanawatangazia watu neema, wanatengenezea watu nguvu. Maana yake hawa ndani yao Mungu huwaga anaweka neema ya uongozi kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake Mungu anawatoa kuwa nuru na agano ya mataifa. Nataka nikupitishe kwenye mifano tofauti tofauti. Mfano wa kwanza, Mfalme Daudi. Mfano wa kwanza, Mfalme Daudi. Mungu wakati Israeli wanamlilia Mungu kwa habari ya kwamba wamewaweka wana wa Samueli wawe waamuzi juu ya Israeli, lakini wana wa Samueli wamefanya yaliyo mabaya machoni pa nani? Pa Bwana. Israeli wakarudi mbele za Mungu wakamwambia Samueli, tuombee kwa Bwana Mungu atupe mfalme. Mungu akamtafuta mtu aliye na neema hii ya kuwa nuru ya watu, kuwa nuru ya mataifa. Nisikilize, si kila mtu anaweza kuwa kiongozi. Si kila mtu anaweza kuwa nani? Kuwa kiongozi. Kwa sababu unapokuwa kiongozi, maana yake unakubali kuwa mtumishi wa watu wengine. Mungu anamwambia nakuletea mtu kutoka katika kabila la Kishi, katika ukoo, katika kabila la Benjamini, katika ukoo wa Kishi, mpake mafuta awe mfalme. Biblia inasema kwamba tangu Sauli aliposikia msukumo wa yeye kuwa mfalme, maandiko anasema alikimbia akajificha, watu akakamata akasema hili hapa, wakapaka mafuta Sauli akawa mfalme. Angalia maisha yake yote, Sauli hakwenda kupigana vita kwa ajili ya familia yake. Sauli alikwenda kupigana vita kwa ajili ya taifa lake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunazungumza na mtu hapa. Sauli anakwenda kupigana. Tuachane na Sauli, tuje kwa Daudi. Mungu ameona mtu katika ukoo, katika mji wa Bethlehemu, katika ukoo wa Yese, kizazi cha Yese, kwamba kwa Yese kuna mfalme, lakini watoto wake wote aliyepewa neema ya ufalme, taona sawasawa, aligeuzwa kuwa mchunga kondoo, kuwa mchunga. Unajua tafsiri yake? Maana yake katika plani za kusaidia familia Daudi hakuwekwa. Sema mtumishi, kivipi? Ni hivi, wakati Samueli anaenda kwa Yese, anamwambia Bwana amenituma, anataka mpake mafuta awe mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yese akawaleta watoto wake wote watano. Akaleta watoto wangapi? Watano. Wakati ambapo Yese anamwambia Yese, Samueli anazungumza na Yese, je, hawa watoto wote nao kula nao ndio watoto wako wote? Yese alimwambia hivi Samueli, hawa wote ndio watoto wangu wote. Yuko pale Shemaya, yupo pale Abinadabu, wamekaa. Yese anauliza tena, Samueli anamuuliza Yese, hawa wote watoto walioko hapa wote ni wa kwako? Hakuna hata mmoja hapa? Asema wote hawa. Alipopita binadamu Mungu akakataa. Wa kwanza akakataa, wa pili kakataa, wa tatu kakataa, wa nne kakataa, wa tano kakataa. Samueli anauliza tena, Yese, hauna mtoto mwingine? Asema, oh, nimekumbuka. Nina kakijana kadogo Ndio kachungaji kangu kakondoka kako huko mapolini. Samueli anasema hatutakula, hatutakunywa mpaka huyo mtoto aje. Angalia, kapewa hii neema kuwa nuru na agano wa mataifa. Tunaona sawa sawa? Ila mazingira alionayo yanamfanya awe agano la mifugo. Nisikilize, wazazi wengi mko hivi. Unaweza ukawa na mtoto mwenye neema ya namna hii ya kuwa agano na nuru ya mataifa. Ukimwona mtoto mwenye passion kama hii, hautaki kumwambatanisha na mpango wa Mungu, unamwambatanisha na mipango yako. Nisikilize, kilichomfanya Yusufu auzwe utumwani, ule ulikuwa ni mpango wa baba yake, sio mpango wa Mungu. Nataka nirudie. Kilichofanya Yusufu ndugu zake wamchukie, kilichofanya ndugu zake Yusufu afanyaje? Ni Yusufu kuingizwa kwenye mpango wa familia badala kuingizwa kwenye mpango wa nani? Kivipi? Hii ilimkuta Yusufu, ikamkuta na Daudi. Yawezekana inawakuta mpaka watoto wako. Kivipi? Yusufu alipoonekana na hekima na akili, Yakobo akamweka awe mwangalizi juu ya ndugu zake. Manake Yakobo akamwambia Yusufu, tembea ndugu zako, jambo lolote baya atakalolifanya niletee. Sasa huyu dogo ni wanane kuzaliwa. Ni wanane kuzaliwa. Anakuja kuwakagua ndugu zake ambao ni mablazameni, wengine wameshaoa. Yaani jifikirie kwamba wewe hapo una familia, una mke na watoto. Yaani kwamba baba yako akaagize kadogo kako uliko kabeba ukakafunga na nepi, kwamba kenyewe ndio kaweka anawapangia nini cha kufanya. Hivi mnaweza mkakaelewa? Kwa hiyo ndugu zake wakaanza kumchukia Yusufu. Hawakuchukia Yusufu kwa maono aliyokuwa nayo. Tunaona sawa sawa? Walijumlisha maono alionayo, wakajumlisha na mpango wa baba yake juu yao. Wakasema huyu dogo atakuja kututawala. Tafsiri yake Faza atamwachia hizi mali zote, halafu sisi huyu dogo amezaliwa na tukuta sisi ndio tumepambana, tumezichunga, tumefanyaje, tunakamaliza. Kama Lawi na Simeoni, yani wao ndio walikuwa hataki kusikia kabisa, na Yuda walikuwa hataki hata kumuona Daudi, hawataki kumuona Yusufu. Angalia plani ya kifamilia, plani ya kifamilia tunaona sawa sawa, inaweza ikamfanya aliye na nuru na agano ya mataifa ya watu, manake ikamfanya asifanyike baraka kwa taifa, akafanyika msaada kwa familia. Sikiliza, ukienda kinyume na mpango wa Mungu hautaziona baraka za Mungu, kwa sababu baraka za Mungu hazipo. Manake mfumo wa Mungu kukubariki, Mungu ameshautengeneza ya kwamba utakapopita hapa ukaenda pale. Kwa unapotumikia kusudi la Mungu kwenye eneo ambalo Mungu hakukufanikisha, manake ile kusudi sio la Mungu, unawatumikia watu waliokuelekeza ile kusudi. Sikiliza, wakati mimi na Mungu ananisemesha kwa huduma, nilizungumza na watumishi tofauti tofauti. Wengine akaniambia, mtumishi, si useme tu kweli, kama unataka tutakufungulia kanisa tu, tutakupa tawi letu eneo fulani. Nikamwambia hapana, Mungu hajanilita kwa mpango huo. Sikiliza, Mungu ameweka passion ndani yangu ya kuisaidia dunia kwa siku zijazo. Maanake ninapokubali kukaa, maana yake nikikubali kubanwa na mazingira, maana yake ninaenda kuwahudumia watu wa kijiji ambao Mungu hakuniita kwa ajili ya kijiji. Mungu ameleta kwa ajili ya nini? Ya dunia. Sasa sikiliza, na ndio hapo nataka nikwambie, ukikutana na mtumishi wa Mungu aliyepewa passion hii ya kuwa nuru ya mataifa, na ndio maana kuna wakati wengine waumini wanaona kama vile michango imekuwa mingi kanisani. Kinini? Kiongozi alionayo Passion alionayo sio ya kaeneo kadogo. Sio, unanielewa? Ni eneo la kutawala mji. Sasa amepewa kutawala watu watatu. Manake maono atakayokuwa nayo hatakuwa na maono ya watu watatu. Atakuwa na maono ya watu wangapi? 1000. Utaona sasa. Sasa kazi ya watu 1000 mnabebeshwa watu wangapi? Lazima muone mzigo mzito. Yusufu anaanza kuambia nduguze, ndugu zake wanaanza kumuuza, wanaanza kumpeleka utumwani, wanaanza kumpeleka utumwani. Nini? Mpango baba yake aliyompatia ulikuwa kinyume na mpango wa Mungu. Kwa hiyo Daudi, Yusufu akajikuta na vita ya ndugu zake, ila huyu ndio amekusudia atakayeliokoa taifa. Tafsiri ya kwamba kama Mungu asingeingilia kati swala la Yusufu akiwa gerezani, si umeelewa? Asingeingilia kati swala la Yusufu akiwa gerezani, uwe na uhakika kwamba angekuwa na maono ya kuwa mtu mkubwa akiwa gerezani. Sasa mtumishi, unazungumza nini? Ilimbidi Mungu afanye plani, mnyweshaji mkuu na mwokaji mkuu wa mfalme wakose, waende wapi? Gerezani. Walipofika gerezani, Mungu akawafanya wote waote nini? Waote nini? Ndoto. Kwa Yusufu anatafsiri ndoto, anapata neema kwa Farao, anakuwa waziri mkuu. Waziri mkuu kivipi? Analihifadhi taifa la Mungu, analihifadhi taifa la Mungu. Daudi Mungu ameweka kuwa awe agano na nuru ya nini? Ya mataifa. Tunaona sawa sawa. Ila baba yake alipoulizwa watoto alionao, hakumpeleka Daudi. Daudi alikuja kwa kulazimishwa. Kwa nini? Passion alionayo ni ya kuwa mfalme, lakini mpango aliopewa ni wa kuchunga kondoo. Maana yake nini? Daudi aliishi kwenye mpango wa baba yake, haukuwa mpango wa Mungu wake. Sema, mtumishi, unazungumza nini? Ilipofika wakati Mungu anataka kuufunua mpango wake kwa Daudi, familia ikawa kigezo, ikawa kikwazo mojawapo cha kuzuia Daudi asipate anachotaka kukipata. Sema, mtumishi, kivipi? Wakati Samueli anaenda kwa Yese, Yese alikuwa ndio mtu wa kwanza kusema watoto waliosogeza kwa Samueli ndio wote. Lakini Samueli alipolazimisha, ndipo alipoambiwa yuko ka kijana kengine kanani kadogo. Hapo ndipo alipojua. Manake kama Samueli asingesikia msukumo wa Mungu kwa kiwango kikubwa cha kuambiwa kwamba mtoto hao unaotaka kuwapaka mafuta kuna mwingine bado, angeendelea pale akasema okay, kwenye nyumba ya Yese nimekuja sijaona mtu. Akaondoka, akaambia Mungu nielekeze pengine. Angeondoka mpaka anaambiwa tuna katoto nikakijana kapo kandugu kao kamwisho kako huko ndiko kanachunga. Na wazazi wengi mnaelewa, katoto kapole ukikatuma kanaenda, hakana baya, ukikaambia kako vizuri, yani hako ndiko unako kabebesha plani zako, bila kukauliza kwa Mungu, bila kuomba kwa Mungu, kwamba kujua Mungu ameweka kitu gani ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si nazungumza na mtu hapa, nazungumza na mtu hapa. Kwa hiyo Daudi ana plani, Mungu kamweka awe mfalme, awe mtawala juu ya Israeli. Tunakwenda sawa sawa, tunakwenda sawa sawa. Lakini akajikuta yuko kwenye plani ya familia.
Maana yake kama Mungu asingeingilia kati kwenye plani ya familia, maana yake Daudi shetani angemuua akiwa porini. Kwa nini? Daudi anasema hivi, mimi huyu Mungu amenipigania kwa mengi. Nilikuwa napigana na simba porini, nilikuwa napigana na dubu wapi? Porini. Hebu imagine kama dubu angemshinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Daudi anaingia moja kwa moja. Kwa nini? Kwenye familia kuna mtoto anakwambia baba, iwe isiwe, maisha yangu lazima niwe rais. Familia inaanza kumpa pale, kwambia acha ujinga. Hakuna ambaye alikuwa rais. Uwaga wanauana sana. Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu amemchagua mwanao kuwa kusudi ataokoa taifa. Manake acha apitie vita za wafalme. Naambiwa wewe kuwa mbunge, wewe yaani wewe kabisa. Wewe utaishia tu kutusaidia kulimalima tunyanya tu hapa, kutengeneza bustani za hapa nyumbani, ukitoka utalala utakaa pembeni. Ila wewe passion alionayo ni kubwa. Angalia Daudi tangu alipolijua kusudi la Mungu, tunakwenda sawa sawa, akaanza kupigana vita vilivyoko kwenye kusudi. Si hapa tunaelewana vizuri? Akaanza kupigana vita kwenye kusudi. Nini? Ndipo mara ya kwanza anaanza kupigana na Goliati. Nini? Wafalme lazima wapigane. Daudi Mungu anamwambia haya, toka kapigane. Anafika kule anakutana Goliati, anasema nitalipiga. Kanaanza kupigana. Baadaye kamepigana, Mungu anaanza kumfundisha, unapokuwa kiongozi na unapotakiwa kuwa nuru ya mataifa, elewa kwamba kuna watu wanaweza kuwa viongozi wakakuchukia na wengine wakafanyaje? Yule yule Sauli aliyempa silaha Daudi, yule yule baadaye akageuka kuwa mwiba wa nani? Amemkimbiza Daudi zaidi ya miaka 11, anataka kufanyaje? Na ndiyo maana wengi wenye neema hizi mnakufa kabla mjafika Hebron. Kwa nini? Wakati mwingine sio shetani anawaua, ila mipango ya familia kwako inakuwa na nguvu kwenye maisha yako, na ndio maana inakuwa. Mungu utakuta ameinvest ndani yako passion ya kuwa na hospitali ya kusaidia taifa. Maanake wako wacha Mungu ambao Mungu ameruhusu watoto wao waende shule, ya kwamba kesho atakuja kuwa madaktari kwenye hospitali yako. Lakini passion ya familia inakwambia hauwezi kutengeneza hospitali, utatumia hela nyingi sana, unajua utaharibu mambo mengi, labda wewe fanye tu 1 2 3, manake unaua ndani. Sikiliza, Daudi alipokubali kutembea, alipolijua kusudi, alipoanza kutembea, Biblia inasema akafanyika lango, akafanyika nuru ya mataifa. Kwa nini? Wale wote waliokuwa wenye madeni, wenye tabu, wenye dhiki ndio waliomfuata Daudi, wakina Yoabu. Biblia inasema hao ndio wakawa amiri jeshi wake wa jeshi. Kwa mpaka Daudi anapewa ufalme, mpaka Daudi anapewa kiti, mpaka Daudi anatukuzwa, anakuwa yeye mfalme Daudi na uishi milele. Usitegemee kwamba ilikuwa ni jambo la kawaida. Kuna vita vingine Mungu anaviachilia ndani yako kwa kusudi la kukuandaa. Mwambie mwenzako ni kukuandalia, ni kukuandaa. Ila mipango ya kifamilia inampa uhalali shetani kukuua haujafika Hebron. Leo mtoto anaweza akakuletea mpango wake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi ndio ukawa kwanza kuua. Sema acha ujinga, hautaweza hili. Hautafanyaje? Sasa familia yako yenyewe unaijua ni hohehahe. Hakuna mtu aliyetoboa hata mmoja. Wewe hapo utaviwezea wapi? Kwa familia yenyewe inaanza kukunyonga mapema. Yaani haujakanyaga Hebron, haujaanza kuona matunda ya kile kitu ambacho unachotamani Mungu akifanye, lakini familia inakunyonga mapema. Yaani haujakanyaga Hebron, umeshauawa. Sikiliza mtu wa Mungu, ya kwamba elewa kwamba Mungu utakapoona ameachilia watoto wako kuwa agano na nuru ya mataifa, waache, waruhusu watembee.
Na ndio maana wengine waga naambia akifika vyuo vikuu naambia anza. Itakapofikia kampeni anza kugombea urais wa chuo. Anza kugombea urais wa chuo. Mwingine chukua fomu uwe nani. Na katika mwaka huu najua katika madhabahu kuna watu Mungu amewapa neema ya uongozi. Lazima watachukua fomu za udiwani na lazima watagombea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima usiogope kushindwa. Usiogope kupigwa. Lazima ufike mahali ambapo shetani atajua. Na ndio maana sikiliza, leo Mungu anaweka neema kubwa za watu. Tunapitaje taifa zetu mafisadi? Ni kwa sababu kuna watu waliingia hawana neema ya kuwatumikia watu. Wengine wana roho za kina Sauli za kuwala watu wao. Na Wakristo wanawakubali ni wapumbavu sana kwa mambo yanayofaa. Sisi tutakaa tutaomba, Mungu atatusaidia. Imani bila matendo imefanyaje? Imekufa. Shetani ananyonga. Tunapata kurugenzi. Juzi nimesikia taarifa CAG, vitu vingi vimetafunwa, nchi imeliwa. Nini? Kuna watu Mungu aliwapa neema, lakini familia shetani akaua. Hii nuru ya mataifa. Manake Mungu anapoweka kuwa nuru na agano ya mataifa, manake Mungu anajua tangu alipowaandaa kina Daudi, Mungu hakuishia kwa kina Daudi, mpaka kizazi hichi ameandaa kina Daudi ambao atakuja kusimama kwa ajili ya nchi, watakaosimama kwa ajili ya kata zetu, watakaosimama kwa ajili ya mikoa yetu, watakaosimama kwa ajili ya kaunti zetu, watakaosimama kwa ajili ya taifa zetu, watakaosimama kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya dunia. Lakini shetani anaua. Mungu anamwambia Yeremia, tazama nimekutoa uwe nuru na agano la mataifa, uwe nuru. Limwizi li Kristo, fisadi fulani Mkristo, fisadi nani fulani, fisadi nani fulani. Na ukilikuta liko kanisani utazani linasali kana kwamba kesho inaenda mbinguni, kumbe ni limwizi. Yaani linaiba, linaiba, linaipeleka tu taifa. Wanasema mbona hela fulani zimepotea? Tuna mpango, itabidi tuko. Ni nchi tu inakopa, inakopa. Ikikopa zikifika vinaiba. Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Manake Mungu anapoweka watu wa namna hii, Mungu anapoachilia kizazi cha namna hii, manake Mungu anatamani kuwaweka wewe watumishi. Sikiliza, viongozi wanaotumika, Biblia inasema wanafanya kazi ya Mungu hiyo hiyo. Manake kama Mungu asingeruhusu vipawa hivi kuzaliwa, leo tusingempata Yusufu. Manake taifa la Israeli lilikuwa limeshapotea, lakini kwa sababu ya Yusufu Bwana akamwotesha ndoto Farao, akapeleka akasema tutapewa mtu kama huyu. Manake Mungu anawahifadhi hao watu kwa ajili ya kuliokoa taifa kesho, kwa ajili ya kuliokoa taifa kesho. Kuna watu wengine leo wakiambiwa ni wajawazito wanalia, sio kwamba hawamtaki mtoto, wanamtaka, ila nesi anaye anajua akipiga hesabu, nikirudishwa Maweni nikamkuta yule mwingine yule, jamani. Yaani uchungu unakuja, hata siku za uchungu bado. Unashangaa mtu anakuambia anaishi Maweni, umejifungulia wapi? Ujiji. Kwani Maweni palikuwa hapa hapo? Hamna, anamuogopa kuna Herode yuko mule ndani. Maana unakuta anakutukana wewe aliyekubebesha hiyo mimba, mtoto aliyezaliwa. Sikiliza, hawa ni watu ambao Mungu ameweka wawe majibu kwa taifa, wawe majibu kwa mikoa, wawe majibu kwa kaunti zote. Kwa Mungu anapowaweka kuwa nuru hivi vizazi, maanake ni msaada wa Mungu juu ya watu wengine. Kwa sababu gani? Kuna wengine hawataenda makanisani kusali, ila watakapokukuta kama rais kwenye mji, fuatilia. Pigeni picha wakati wa corona, Magufuli akiwepo, si wote mlisali? Hata waliokuwa hawasali, si walimtanguliza Mungu mbele? Bwana Yesu asifiwe. Si walitanguliza Mungu mbele? Manake nini? Power, Mungu ameweka neema ya kuwa sauti ya Mungu kwa watu duniani. Kwa wanapowatendea watu mema, manake wanauona uso wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini shetani anawaiba hawa watu, shetani anawaua hawa watu. Kwa nini jamii inawaambia acha ujinga, utakapokanyaga mahala watakuua? Manake familia imekaa ni umaskini. Shetani anakamata. Sikiliza, kama yuko mtoto anakwambia Bwana, mimi lazima niwe waziri, lazima utamsogeza mbele za Bwana. Atafanyika baraka na taifa baadaye, atafanyika msaada baadaye. Hivi yule kijana ambaye ndege ya Precision Air iliyodondokaga Bukoba, sijui ilikuwa 2000 na ngapi, kati ya 2020 au 21. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kama hicho. Hivi mama yake angemuona anadumbukia kuwaokoa wale watu, maana yake mama yake angemuona angemchapa makofi, angemwambia rudi. Bwana Yesu asifiwe. Si sawa? Yaani angekuwa ni mtoto wako, ndio unamuona ati anadumbukia kwenye maji, anaenda kuwaokoa watu, si ungemkata makofi? Angalia yule kijana ameenda, ameokoa watu, na yeye mwisho wa siku akapoteza fahamu. Angalia baada ya fahamu kunyonyuka, dogo kapelekwa kwenye jeshi la uzima moto. Amemaliza darasa 7, ameisha darasa la 6. Cheti cha darasa la 7 kikamkuta. Wewe mwenzangu una struggle na form 4. Mwenzako cheti cha form 4 kimemkuta huko huko, cha form 6 kimemkuta huko huko, cha chuo kikuu amekutana nacho huko huko. Sikiliza, ukiona Mungu amekupa hii passion, amekupa hii nguvu, ameachilia ndani ya uzao wako, endelea kumwatamia Bwana. Anza kumwambia, anza kumpa mtoto mipango kwa ajili ya nchi. Sawa sawa. Angalia, Mungu anampeleka Sauli na Barnaba kwa Anania. Anania alipompokea Sauli, alipompokea Barnaba, akasema yes, asante Bwana, umeniletea majembe ya kupiga kazi. Barnaba, Anania akaanza kuwapa maelekezo yake, akaanza kuwapa watembee kwenye kusudi lake. Ikabidi Roho Mtakatifu akaingilia kati, akamwambia bana, nitengee Sauli na Barnaba kwa kazi niliyofanyaje, niliyowaitia, nitengee. Sema alipoona majamaa amekuja na nguvu ya Roho Mtakatifu ipo na moto wa Roho Mtakatifu upo, unafukuta ndani yao, unawaka ndani yao kwa kiwango kikubwa. Akasema asante, nimepata majembe, yatapiga kazi. Baadaye Mungu alipoona wanatembea kwenye wito ambao hakuwaitia, Mungu anamwambia Anania, nitengee Sauli, nitengee na Barnaba kwa kazi niliyofanyaje, niliyowaitia. Lazima ujue plani unayoitengeneza kwa watoto ulionao, Mungu ameweka kusudi gani ndani yao. Hilo ni jambo unalotakiwa kuelewa. Swala leo sio kulia watu hawana ajira. Swala Mungu ameweka plani gani kwenye maisha yako. Daudi alijikuta anatumia nguvu nyingi kupambana na simba, kumbe Mungu amemweka kuwa mfalme. Tangu siku ile alipopakwa mafuta akajijua ni mfalme. Biblia inasema pale pale kamoyo ka Sauli, kamoyo ka Yonathani na Daudi kakampenda. Daudi akatoka kule kuchunga kondoo, akapelekwa moja kwa moja mpaka wapi? Kuna wengine Mungu anafungua hizo fursa kwa watoto wenu. Unashangaa ghafla tu amependwa na mtu mkubwa, ghafla anaanza kuingizwa kwenye mifumo jamii yako na shetani. Sasa acha ujinga, mtoto wako atatumikisha, anaweza akamuua, na wewe unajaa upepo. Unajaa upepo. Ni kweli. Ni nini? Ni kweli. Wakati unajua kwa passion alionayo mtoto na uwezo wako wa kifedha, Hauwezi kumbeba akafika pale ambapo Mungu anataka afanyeje. Angalia Musa, Mungu amemweka kuwa nuru ya Israeli kutoka utumwani. Atatokaje utumwani wakati hatozijua ofisi za Farao? Ilibidi Mungu aruhusu Musa akulie wapi? Ikulu. Amekulia kwa Farao. Kwa anajua chocho zote, anajua chimbo zote. Na ndio maana ilipofika wakati wa kuondoka, alijua ni nani anayetakiwa kupata hiyo nini. Tutoke huko, tuje kwenye maisha ya kawaida. Ni mambo mangapi ambao wewe binafsi amekwama kwa kuwategemea watu? Unajua nimempa fulani afuatilie. Nimempa fulani afanyaje? Afuatilie. Inawezekana mpaka miaka miwili. Musa anakaa. Manake Mungu alipomwambia Daudi wewe ni mfalme, na alipompeleka kwenye vita ya kwanza akampiga Goliati, Biblia inasema moyo wa Yonathani ukambatana na moyo wa nani? Wa Daudi. Pale pale wakatafuta mpiga kinubi mzuri wa kumtuliza Sauli, wakamkosa, wakampata nani? Daudi. Wakambeba Daudi moja kwa moja, anakaa. Manake wakati Sauli amekaa kwenye kikao na baraza la mawaziri, Daudi yuko wapi? Yuko pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua baraza la mawaziri linaongozwaje, anajua linatembeaje, anazungukaje. Maanake kuna watu Mungu anawaleta kwenye maisha yako kwa ajili ya watoto wako. Maanake wana neema uongozi. Ghafla unashangaa kwambia ngoja nitambeba nitampeleka. Na watu wanakuja kwambia acha ujinga, mtoe huko, atafanywa vitu vibaya. Na wewe unajazwa upepo sasa. Unajua mpendwa, ni kweli tunashukuru, lakini aka katoto tunako aka. Yaani bana, unakachomoa kale katoto kanakuja. Sikiliza. Hii kitu. Mimi Mungu amenifundisha kitu kikubwa kupitia familia yangu. Kwa wakati Mungu ananifundisha somo hili, alikuwa ananipitisha kwenye familia. Kaka yangu yule mkubwa, kuna baba mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye mashirika ya Umoja wa Mataifa UNHCR miaka ya nyuma sana. Wakati mama anafanya biashara Kigoma mjini, yule baba alipata uhamisho wa kwenda Marekani. Wa kwenda wapi? Marekani. Watoto wa yule baba alikuwa anaitwa Baba Ima. Mioyo yao ilikuwa imempenda kaka yangu yule Alpha. Sio, umeelewa? Ilikuwa imempenda sana sana. Baba Ima na Mama Ima wakafunga safari na gari za kipindi hicho. Si unajua ile Range Rover ya zamani, mtu akitembea unajua ni bonge bonge la dola. Bwana Yesu asifiwe. Likaja mpaka pale nyumbani. Likaja kuwaomba kwamba tunaomba mtupatie Alpha, twende naye, tusafiri naye, tutamfundisha, tutamlipia ada ya shule, atasomea huko. Mzee akakubali, ila mama akasema sawa, ngoja kwanza tutawapeni jibu. Akaenda naye kuuliza kwa wengine. Bana, unajua fulani amekuja kuniambia moja, kuniambia mbili, kuniambia ngapi? Acha ujinga. Hawezi, yawezekana kule akapelekwa asisomeshwe, akawa nani tu, akatubikishwa. Akasema hamna, tumekaa baba yake tumefikiria hamna, kwanza subiri tutawaambia. Wale watu wakaondoka, wakaondoka na vijana wawili ambao sasa hivi mmoja yuko Marekani, yuko zake Canada, ana maisha yake, wengine wako pale Marekani. Waka anamwambia mama, vipi? Eti kila jambo lina mpango wake, sababu mingine sio mipango ya Mungu, mingine ni mipango ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Manake nazungumza nini? Kuna kitu Mungu anaweza akakitengeneza kama nuru ya mataifa kwenye maisha yako. Tunakwenda sawa sawa? Manake kingine shetani anachokuja kushindana, kwa sababu anajua mtoto wako wewe atakapokuwa rais, manake familia yako inakuwa ni familia ya viongozi. Si unanielewa? Si unanielewa? Maana yake swala la njaa kwenye maisha yenu mnakuwa mmeachana nalo. Swala la kulialia mnakuwa mmefanyaje? Manake shetani akashindana na hiyo nuru isije ikachomoza. Na ndio maana Wamajusi waliposikia Yesu amezaliwa, Walianza kuifuatilia nyota. Tunatamani kesho kutwa tumwambie Bwana, kila anayefuatilia nyota watoto wetu akasambaratishwe, akafedheheshwe, akaaibishwe. Maanake nuru za watoto wetu zitaonekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa elewa kwamba ukiona Mungu amekupa watoto wa design hii katika familia yako, anza kusukuma maombi mbele za Bwana kwa ajili yao. Anza kusukuma maombi kwa Mungu kwa ajili yao. Maana yake watoto Mungu analeta kama thawabu, anasema ni kama mishale mikononi mwa nani? Mwa shujaa. Hawataona haya kusimama langoni na nani? Adui akitaka kupiga kesho yako, anapiga watoto wako, kama hujaelewa hilo. Swala sio maskini ulionao leo, swala ni uhitaji utakaokuwa nao kesho. Hata hujanielewa. Leo unajiona wewe ni maskini, ni omba omba, si ndio? Kwamba unaona huwezi, yani chakula chako ni mpaka usaidie na watu, si umeelewa? Sikiliza mtu wa Mungu, usitazame chakula unachopewa na watu, tazama kizazi chako baadaye kitakuwaje. Kwa nini? Leo ni una nguvu ya kutafuta wanakula, tunakuona sawa sawa. Kuna wakati watakuwa na maisha yao, manake kipato chao hakitatosha kukigawa mara ngapi, kwamba wao wale na wewe ufanyaje ule. Manake uhitaji wa kesho. Biblia inasema hivi, zitafakarini njia za chungu mkapata hekima. Mungu anasema chungu ni sisimizi. Zitafakarini sana njia za chungu mkapata hekima. Manake anasema hivi, hawa chungu hawana akida, hawana kiongozi, ila wanajua ni majira ya njaa, ni majira ya chakula. Wanajua kuweka akiba, wanajua kuweka akiba. Si mnajua wakati ukimwaga pale chakula cha kutosha kama ni mchele, busisimizi vinavyoshirikiana kukokota punje ya mchele bunapeleka, bunajua. Manake unapo invest maombi yako kwa watoto wako, manake hiyo ndiyo nguvu yako ya kesho. Manake uhitaji wa leo hauna maana sana kama uhitaji utakaokuwa nao kesho, kwa sababu uhitaji wa kesho ni uhitaji ambao kila kitu wewe ni cha kufanyiwa. Nguo ununuliwe, chakula upikiwe, nini, kila kitu wewe ni wa kufanyiwa. Halafu sasa watoto walionao maisha yao ni tunaimbaga ile tenzi, si unajua, nimeketi mimi nilikipofu gizani nangojea macho, huruma hakuna aokoa. Yaani hapo mkono huko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake usikubali shetani akacheza na watoto wako leo. Usikubali waganga wakacheza na watoto wako. Usikubali wachawi wakacheza. Usikubali mizimu ikacheza, kwa sababu hiyo ndio ushindi wako. Manake Mungu atakapowanyanyua na wewe utanyanyuka. Angalia Dorcas, kupitia watoto wake Dorcas akaishi vizuri. Dorcas akaishi kama mfalme. Wakati analia watoto wake wamekufa, Rutu anamwambia mama, usinizuie kufuatana nawe. Ndugu zako atakuwa ndugu zangu, jamaa zako atakuwa jamaa zangu. Anasema utakapolala nami nitalala, utakapozikwa nami nitafanyaje? Jambo moja tu, usinisihi nikuache wewe. Rutu anaishi vizuri, Naomi akaanza kuishi vizuri. Kwa nini? Manake ukianza kuwatazama watoto leo, ukaanza kuruhusu shetani akaanza kupanda mbegu mbaya. Unajua watoto wangu hawaelewi, unajua watoto wangu hawasikii, unajua watoto wangu ni kuwasemesha. Biblia inasema usimnyime mtoto kipigo, maana unapomchapa, Biblia inasema fimbo haziui. Mungu anaposema nitawapeni neema kama tai, unajua sifa za tai? Tai anajenga kiota chake kwenye maporomoko makali. Biblia inasema anakifunika kwa miiba mikali sana, juu yake anafunika manyoya. Manake ni maporomoko makali ambako anajua hatari zozote hazifiki. Anatengeneza kwa miiba yenye mikali, yenye ncha kali sana.
Ndio anasokota kiota chake. Juu yake anakunguta ile manyoya yake, anafunika ile miba, anataga mayai, anaangua vitoto, anaanza kuvihudumia. Ikifika majira vitoto vyake vimekomaa, anataka kuvifundisha kuruka. Akivitoa vikikataa, kwa sababu si vinaona raha iliyoko pale, viko kwenye sofa. Biblia inasema tai huaga anapuliza yale manyoya. Miba aliyoitengeneza inawalazimisha watoto kufanyaje? Kutoka. Baadaye ndipo inapojua neema ya mama yao. Nisikilize, hakuna watoto wala familia iliyofanikiwa kwa kuchekeana. Nilifanikiwa kwa fimbo, ilifanikiwa kwa mijeki. Mimi leo ni mtumishi, niko hapa. Ilikuwa ikitokea semina kanisani kwetu kule Nkana Ujiji, watu wanasali Ujiji, sijaenda, ilikuwa ni mijeki na lazwa nje. Kaka Blaza Rafa yule pale anajua. Mimi nilikuwa naandika ujumbe, jamani msinitafute, nimeenda zangu Kibo. Yaani kuliko kwenda tu kwa vya Mungu, naenda zangu disco. Nikirudi nakuta mlango umefungwa na lala nje. Kwa leo ndio nilikuwa najua neema baba yangu alichokuwa natafuta. Kumbe walikuwa wanashindana nami. Kumbe Mungu aliweka ndani yangu utumishi. Manake kama angenichekea kama wengine, manake na mimi ningeharibika kama watoto wengine. Biblia inasema kama mlio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema. Manake kuanzia mwaka huu anza kulea wafalme katika familia yako. Anza kuzaa kulea watu wakubwa katika familia yako. Usimchekee shetani bana. Anza kumwambia shetani, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na watoto wangu tutatembea na Bwana. Usicheke na mtoto wako leo, kwa sababu kesho utakuwa ombaomba wewe, sio yeye. Fuatilia wazazi, nesi wazazi, sio mama zenu, sio baba zenu, wengine mmewacha vijijini. Hivi chakula ulichokula leo na uhakika amekula kule? Kwa nini? Chakula ulichonacho unaona hauwezi ukagawa mara mbili, kwamba wewe ule na familia yako na mama yako. Unatamani kweli ukambebe mama aje ukae naye, lakini unaangalia chumba na sebule na umeolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba utakaaje na mama hapo? Kijana wa kiume anatamani sana kumbeba mama yake, baba yake, wazazi wake, akae nao, ila mazingira yake amepanga kachumba kamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutageuka, tutamwambia Bwana, Bwana ndio urithi wetu, watoto wetu ndio nguvu zetu, watoto wetu ndio msaada wetu. Kila ulichowabebesha watoto wetu, hicho ndicho tutakachokiatamia kwa maombi kwa jina la Yesu. Kila ulichokisababisha, kila adui anayosimama juu ya watoto wetu akapigwe kwa jina la Yesu. Mbegu hiyo achilia Bwana, ikafanyike neema, ikafanyike manukato. Achilia utukufu wako na neema, ukasimame katika jina la Yesu. Amen. Chape Bwana Yesu makofi. Usicheke na mwanao. Ikifika muda kukaripia, karipia. Ikifika muda kuonya, onya. Ikifika muda kukaza, kaza. Amen. Amen. Lazima mtoto ajue sura ya mama ya ukali, ajue sura ya mama ya kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kama una sadaka yako ya fungu la 10,